Habari yako kaka?
Salama.
Soka la leo unazungumziaje?
Yaani Yanga huwezi fananisha na timu yoyote hapa Tanzania.
Ndio.
Ile ni viwango vya Barcelona.
Hizi ni salamu mnatuma kwa nani?
Ah, sio kawaida wetu wale madogo wale tunawajuaga wale.
Bwana mdogo.
Wale watoto sana wanatujua.
Bwana mdogo nani?
Sio Azam. Lamba lamba tu tunampa mbili, anarudi kwa oda. Kwa hiyo uhakika hatuwezi, yani hatubahatishi.
Asante sana. Vipi game ya leo ulikuwa unaelezeaje?
Game ya leo ilikuwa ngumu sana.
Ndio.
Ilikuwa ngumu sana kweli kwa upande wa Yanga. Lakini kulikuwa na ubora wa Yanga. Sisi tulikuwa wazuri zaidi kuliko wao. Umeona? Sisi tumejicomment.
Ehe, hebu niambie mnajiandaje kwa mechi inayofuata?
Yeah, kuhusu mechi ya Azam. Mechi ya Azam na Yanga 100% tunakuwa right zaidi.
Najua inakuwa ni mechi ngumu sana. Na sijui Hey.
Yanga bingwa! Yanga bingwa! Yanga bingwa! Sikia.
Asante, asante sana, asante sana, asante sana. Hii ni furaha, hii ni furaha ya Young Africa. Furaha aliyokuwa nayo ni furaha iliyozidi.
Watu wa Simba.
Oi.
Watu wa Simba.
Sasa mpinzani wenu ambao mnakutana naye ambaye ni Azam, mnampa ujumbe gani?
Azam. Azam tunawaambia ajiandae tu. Leo hawa IHEFU wametupania. Tunajuaga siku zote wanatupania, lakini kwetu sisi wao ni wa kwetu. Lazima ushindi, tutawafunga 3 mapema bila goli lolote. Yaani 3-0 tunachukua.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Shedrack mzee.
Ndio, ni shabiki
wa Yanga damu damu, yani kutoka Kilimanjaro Moshi.
Umetoka Kilimanjaro mpaka hapa. Kwa ajili ya kuifuata Yanga yako.
Kabisa kabisa brother.
Sasa unazungumziaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo ni mzuri, yani tumeukubali kweli kweli, ingawa kimbinde yani. Lakini cha msingi ushindi yani.
Sawa, mpinzani wako anamwambiaje?
Ajiandae. Ajiandae, tuko vizuri.
Asante sana. Akati naendelea kutafuta wale watatu kwa ajili ya kuchukua habari mbili tatu. Nani gani? Ah, anakutana na huyu mtu hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Tony Msafi wa Uwe kutokea Moshi hapo Kilimanjaro.
Moshi Kilimanjaro, umetoka Kilimanjaro mpaka hapa.
Nimekuja kuwakalisha IHEFU wa chupa wetu.
Ndio.
Kama
hebu niambie soka la leo unalizungumziaje?
Soka fulani hivi laini kwa sababu ni watoto tumewekea dozi ndogo. Sisi tukiamua wapiga 5 tumeamua kuwapiga moja tu.
Hizi salamu zifike kwa nani?
Hizi salamu zifike kwa engineer kwamba wananchi wanamkubali kinyama huku tulipo.
Sawa, unamzungumziaje upinzani wako ambao unakutana naye?
Azam ni mchumba wetu. Alitupiga kwa sababu tulikuwa tuna mechi kubwa ya Mamelodi. Sasa tunakutana naye ubingwa tumechukua, kolo 3 yeye pili. Tunaenda kummenya.
Mzima eh?
Mzima.
Mambo anasemaje?
Poa.
Shabiki wa timu gani?
Young Africans.
Yes. Unazungumziaje kandanda la leo?
Ah, kandanda leo ilikuwa bora, watu wamepigwa 1-0, kondo hivyo.
Vipi mpinzani wenu ambao mnakutana naye?
Azam ajiandae, atoki mtu, Azam ajiandae Azam.
Hizo ni tambo za wana Yanga Afrika. Wanapambania fursa yao, wanahakikisha atoki mtu msimu huu. Kombe la ligi kuu la kwao na FA Cup nao wanaitaka. Namuona dada kwenye bodaboda hapa. Dada, mambo vipi mdada?
Mambo.
Mambo vipi?
Poa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Mbona Yanga na warembo sana jamani eh?
Timu kubwa.
Hem, tupeni siri ya mafanikio.
Yanga tuko vizuri.
Kabisa.
Siri ya Yanga.
Hilo ni vibe la wana Yanga kama umesikia. Bado tuko A Town tunapambana kutafuta habari 2 3 4 5 kwa ajili ya wana. Heshima yako kaka.
Salama.
Kwa majina?
Naitwa Godi kutoka Moshi.
Ndio, natoka Moshi. Ndio. Umesafiri Moshi mpaka hapa kwa ajili ya Yanga.
Ndio.
Vipi soka la leo unazungumziaje?
Soka la Yanga ni lizuri na linapendeza.
Limepigika fresh.
Game limepigika. Hawa IHEFU wamekuja kwa ajili ya
Salamu vipi kwa upande wa mpinzani wenu ambao mnakutana naye?
Wamekosa riziki.
Ndio.
Wamekuja kamia riziki za watu.
Ndio. Haya ni vibe la mashabiki wa Yanga. Kifazi zaidi kama unavyoona.